Kula tukaletwa ndani. Kuna nini? Wapishi wakatwambia, wao walikuwa pale pale wapishi, wakasema bwana we, Twala na Idris Majura wamekimbia. Mimi nikamwambia mzee baba, nikamwambia unajua hii serikali ya Afro-Shirazi, hawa watu nilikuwa nao sana mirafiki, tukizungumza pamoja, tukila pamoja, huenda wakaja kanichukua na mimi hao. Akaambia kwani wakuchukue wewe? Kaambia sijui, lakini nafikiri hivyo. Tukakaa mpaka tumesali magharibi ndani, ukafunguliwa mlango, akaja kijana sergeant anaitwa Baesha Wahab Shalab. Huyu anakuwa ni katika wajukuu wa mzee Shalab wetu alikuwa vice president wa chama. Huyu ni mhizbu mkubwa, lakini huyu alikuwa askari wa jela, na kitu kilichomnusuru wakati ule waliwachishwa kazi watu wote wa polisi, jela, na yeye alikuwa mmoja katika aliachishwa. Lakini huyu kaoa mkewe ni ndugu yake Karume, mke wa Karume, Fatma Karume, na mkewe yeye ni ndugu hawa. Basi hili lilimnusuru, akatolewa jela na akarejeshwa kazini. Yeye akaja akafungua mlango. Kwa hakika ni mwenzetu sana, lakini hana la kufanya, ndio kazini. Akaniita, Amani, chukua virago vyako toka. Nikakunja kirago changu nikatoka nje. Jamaa wote wale, kwa sababu siku ilikuwa siku ya mshtuo ile, kila mmoja akawa hofu imwingia. Kutoka nje nikakuta askari wawili wa kipolisi, kafuatana pamoja mpaka gate kubwa nje. Kutoka nje pale nikamkuta superintendent wa jela wakati huo akiitwa kijana Kindi, akiitwa Hassan Ali. Huyu akikaa Majestic pale nyuma, babake akiuza tende, tende hii ya kula chakula, sio tende ya ulevi, ndio alikuwa na duka la tende, Hassan Ali akiitwa, ndio superintendent. Yeye ana bastola mkononi na maaskari wale. Nikatiwa katika gari la waya, ile gari la waya yote nikatiwa mle ndani bila kwamba kitu chochote, moja kwa moja mpaka gereza kuu Kinua Miguu. Kuteremshwa nikapelekwa katika condemned cell, chumba wanachowekwa watu wenye karibu kunyongwa. Nikapelekwa katika chumba hicho usiku, ishakuwa usiku tena, nikapelekwa katika chumba hicho. Kule nikamkuta askari kijana wa Kimakunduchi, mtoto mdogo, kijana kidogo, akasikika sana, akanambia watu hawa madhali kule, yeye na mie tu, maskari wote wako mbali kidogo ndani ile jela, lakini masafa na shote ufungue milango mitatu kwanza ndio ufike huko kwenye condemned cell, mlango wa mbele huku mlango kati, wengine ndio ufike hapo. Akanambia Mwenyezi Mungu inshallah atajalia asiwapate Twala, wasipatikane Twala na Idris. Nikastajabu sana kuona huyu askari wa jela anaambia hivi, au anatafuta chochote na mimi sisemi. Mimi nikaa na hofu. Ambia Twala kasomesha katika teaching practice, walipokuwa walimu anakwenda kusomesha bado hajamaliza, walikuwa wanapelekwa sasa, kasomesha mtu barabara sana na hivi, hawa watu madhalima. Kaona hiyo. Sikukaa sana pale, mara wakaja sergeant mmoja na maaskari watatu wa jela, wakanitoa wakanitia pingu usiku. Mara natolewa nje ya mlango wa jela kwa miguu, gari hapana. Saa hizo tena jela imeshakuwa taabani taabani, gari leo inakwenda kesho haiendi. Ndio mambo yalivyokuwa. Mara nyingi watolewa wafungwa pala pa kupanda gari kama rubni, ikabidi kwenda kwa miguu.
Askari hawachunge gari mbovu. Basi na siku hiyo ilikuwa gari imeshakuwa mbovu, nikacholewa pale, napelekwa. Mimi nikacheka. Besaji nakaambia, kinakuchekesha nini? Nikaambia nacheka kuona manake nyie watatu mna bunduki, mimi nitafanya nini? Hata ibidi lazima nitie pingu, mkinikamata mkono tu hivi siwezi kufanya kitu. Basi kwa nini lazima tuwe pingu? Maana unatuona wajinga, sio? Nikamwambia basi kwa nini wajinga, lakini basi tu haya, twendeni. Tukaenda zetu. Ndio siku hiyo nilopelekwa leo. Basi na hiyo na hadithia ya habari ya Twala kukimbia, nikatolewa jela ile ya kule langoni, nikaletwa nikapeleka tena kwa Mandela, nikapelekwa tena kwa Mandela. Mandela akanambia, Amani, wewe ulikuwepo jela hii na unaijua sana ile mateso yalikuwa muhimu, unayajua. Unajua kwa nini waletwa? Nikamwambia sijui. Akanambia kwa sababu Twala na Majura wamekimbia gerezani, na wewe mmoja katika rafiki zako sana, mnasikizana sana, kila wakati mnakuwa pamoja. Kwa hivyo unatakiwa utuambie wapi walipokwenda. Lazima wewe utakuwa unajua kwa namna mlipokuwa mmekaa pamoja. Nikamwambia sikiza Mandela, wewe unajua, unanijua mimi uzuri, na unanijua mimi nilikuwa Hizbu, na unajua Twala na Majura wote Efshazi. Wewe unafikiri wakiwa na siri kubwa kama hii watatambia mtu kama mimi? Manake mimi mbali na wao kusikizana kwetu jela tu, tumekaa jela tunasikizana kweli, lakini siri kama hii wao hawanaambii, na nikiwa nao mimi siwaambii wao, siwaamini hati na wao hanaamini. Wao wataweza kuambia Mdungi Jahaubwa ni mwenzao hawa, au ingekuwa ndio tunaipango. Wewe unafikiri mimi ninapenda kukaa gerezani? Ikiwa njia ya kuweza kuondoka gerezani, na mimi ningekuwa pamoja nao. Kwa nini waachie wao waondoke, mimi nibakie humu ndani? Kwa nini naipenda jela mimi kwa? Ha, sipendi. Haiwezi kuwa hivyo. Sasa nazungumza naye vile, mara amekuja mlinzi wa mle ndani akamnong'oneza Mandela, akamnong'oneza sikini, naambia, akaambia vyema hivyo, basi mchukue kamweke ndani. Nikachukuliwa mimi nikawekwa ndani, sijui kitu gani wakati.